Asalamu alaikum. Ni takriban wiki sasa toka kutokea ishu ya mimi na babake Bujra na sijaongea kitu chochote. Sasa leo niko hapa mbele yenu, nataka niwaelezee mimi mwenyewe hii story venye iko. Kwanza nitaomba samahani kwa mtu yoyote yule ambaye alikwazika na hii story na mtu yoyote yule ambaye atakwazika na chenye naenda kukiongea, lakini sina budi, nimeona bora niongee ukweli, nafsi yangu ikae na amani na nyinyi nanyi pia mkae na amani. Na nimekuja kuongelelea hii issue huku kwa sababu ilitokea huku huku. Kwenye ndoa watu wanapitia changamoto nyingi, makosa mengi, lakini tuna solve wenyewe nyumbani. Lakini kwa kuwa hili jambo limetokea huku, limeleta mgogoro huku, ndio maana mimi sina budi na mimi nimekuja kuliongelelea huku huku. Kwanza nitaanza kuongea na babake Bujra ambaye ni mume wangu. Niko hapa kwanza na kuomba msamaha kwa sababu nishakuelezea kila kitu na story yote unaijua na ukweli wote unaujua. Lakini niko hapa kukuomba msamaha hapa hapa kwa sababu hilo jambo lilitokea huku. Nataka kuomba radhi nyote. Tulikuwa kwenye ile live watu wakizozana kuhusu message. Ile message mara ya kwanza ilivyotokea nilisema ni Aisha. Yaani acha tu story nifanye fupi, nilisema ni Aisha, lakini ile message haikuwa ya Aisha, ilikuwa ni yangu mimi ndiye ambaye niliandika. Ilikuwa tu message moja, hata si message nyingi. Ilikuwa tu message moja ambayo naijua mimi na babake Bujra. Maana hata huyo aliandikiwa pia hiyo message haikumfikia. So naomba mniwie radhi, ile message ilikuwa yangu na haikuwa ya Aisha. Niko hapa kuwataka radhi watu wote, maana najua ile siku ya live kulikuwa na purukushani nyingi, hamaki nyingi, mpaka ikaenda mimi nikashika masaf, nikakaa na vitu vingi sana, ikiwepo hiyo ya message, na ambapo message ilikuwa ni yangu, na nikadiriki hadi kuikana. Hilo ni kosa nilifanya na ilikuwa siku kubwa ya Harafa, lakini nitaomba nyinyi msamaha na nitamuomba Mungu wangu pia msamaha, kwa sababu Mungu anasamehe kila kitu, hakuna kosa ambalo alisamehe. Nilikuwa kwenye ile hama kwa sababu ya kuokoa ndoa yangu, kwa sababu ya kulinda heshima ya mume wangu, ndio maana vile vitu vyote vikatokea. Lakini nitalia na Mungu wangu, nitamuomba msamaha kivyangu, na na imani pia atanisamehe katika hilo. Kama nilivyowaambia, ile message ilikuwa yangu na ilikuwa mimi ndo namwandikia Modi. Kwa bahati mbaya hata ile message yenyewe haikufika kule kwa Modi. Huyu Modi ni kijana, ni bodaboda wetu, babake Bujra anamjua hata before, yani wanajuana toka kitambo. Mimi nilimjua Modi kupitia babake Bujra. So mimi na Modi tulikuwa tuna ukaribu sana sana, ambapo mimi kwenye ndoa watu wanapitia mambo mengi, mambo mengi, mambo mengi. Mimi nikaa sina mtu wa kumwambia mambo yangu. Kama mume wangu amenikwaza, kama nimepata kuna yani changamoto yote yenye alikuwa anapitia, alikuwa hakuna mtu mwenye nashare naye, nashare na Modi. Modi naye hivyo hivyo ni mtu ambaye bado hajaoa, lakini ana labda na demu wake nini na nini, yuashare na mimi. So tulikuwa na huo ukaribu wa kuwa mimi ninapokuwa na matatizo yangu namuelezea Modi, Modi anapokuwa na matatizo yake ananielezea mimi. Sasa ule ukaribu ulizidi, yani tulikuwa na ukaribu kiasi cha kuwa yani niko free namuelezea na nielezea. Sasa hiyo siku tu nikaamka nikaona huu ukaribu umezidi na sitaki iendelee hivyo. Ndio hiyo siku nikaamka nikamwandikia huo ujumbe. Nitaunukuu tu venye ulikuwa. Nakumbuka nilimwandikia Modi, kuanzia leo sitowahi kukupigia tena simu, sitowahi kukushirikisha kwenye jambo langu lolote. Naona haya mazoea yamezidi. Tafadhali wewe angalia mambo yako na mimi naangalia mambo yangu. Nikikupigia simu basi itakuwa tu ni simu ya kazi na sio mambo mengine bro. Unidai sikudai. Acha tuheshimiane, acha tufanye kazi. Na ile message hata haikuenda huko kwa Modi. So ile message kwa Modi haikufika, ikawa haija send. Ndio mume wangu alivyoona ile message ndo akaja juu, kwa nini ulimwandikia Modi hivi? Sikutaka kuanza kumwambia mimi mambo yangu hapa ndani, challenge ninazopitia huwa na share na Modi. Nilijua ni kitu ambacho yeye kitamuuma, atakuta kumbe sisi hapa nikikufanyia kitu na share na Modi, Modi naye anakupatia mambo yake, na yeye mwenyewe pia babake Bujra kuna vitu vingine anashare na Modi. So sikutaka ile yani kama sijui ni kugongana wala ni vipi. Ndio nikaamua tu hiyo story kusema hizo message ni za mtu fulani ambapo alikuwa tushaelewana na Aisha, utasema nzako ile issue iishe. Sikujua kama ndo na fukua makaburi, sikujua kama ndo itakuwa mambo makubwa, mimi sikujua.
Laiti ningejua ningekuwa tu mkweli pale pale. Ah, mume wangu, hii message ni kweli umeiona, lakini haina maana yoyote. Mimi na Modi tuna share story, mimi na Modi hivi na hivi. Yasingefikia hapa yalipofika, lakini mpaka yamefikia hapa, sina budi sasa kueleza. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Na lengo na madhumuni mimi kuongea hivi, nataka kwanza, najua kuna watu wanatupenda, najua kuna watu wananiheshimu, wanatuheshimu. Kwanza nataka tu mujue kwamba mimi nampenda sana mume wangu na siwezi kumsaliti na mwanamume mwingine yoyote. Kutoka ile siku yenye nilisema babake Bujra ndo mume wangu, basi sijawahi kumsaliti na wala sifikirie kumsaliti. So najua kuna wale ambao wananipenda na wananiheshimu na najua mnamjua babake Bujra. Naomba mumfikishie ujumbe wangu kuwa mimi bado namhitaji mume wangu na bado nampenda na sifikirie hata kumsaliti. Ni mitihani tu kwenye ndoa, nilishindwa kuvumilia, nikawa na mimi kuna mtu tunajaribu kumwelezea yale ninayopitia. Na pia naomba kuongea na wewe babake Bujra mwenyewe. Nakupenda mume wangu na bado nakuhitaji. Niko chini ya miguu yako baba yangu. Najua maneno yanaongelelewa mengi, najua kila mtu atakwambia kila kitu chake, lakini mimi siwezi kukusaliti mume wangu. Una kile hadhi ya kuwa na mimi, unanitimizia kila kitu. Sio ni shida ya kuwa mimi naweza kwenda kulala na mwanamume mwingine ama mimi kufanya nini, hamna. Na kuomba babangu nisamee. Nimefanya hii video, najua utaiona, najua watu watakutumania, lakini ujue mimi hicho kitu sikufanya. Pole, nilikudanganya kuwa message si yangu, maanake sikutaka yafikie huku, na mwisho wa siku huko ndo yamefika. Sina jinsi mimi kuongea huu ukweli wangu. Huo ndo ukweli wangu baba yangu. Nakupenda, bado nakuhitaji. Regesha moyo wako nyuma. Tuna watoto wote wanatutegemea baba yangu. Najua maneno ni mengi, najua utambua kila kitu, lakini huo ndo ukweli wangu. Bado nakuhitaji baba yangu. Niko chini ya miguu yako.
Naomba unisamehe babe, mimi sijawahi kufikiria hata kuenda kinyume siku moja. Na hakuna sababu yote inaweza nifanya mimi labda nikakusaliti wewe mume wangu. Nakupenda, nakuhitaji. Najua maneno yamekuwa mengi huko nje, lakini sio hivyo. Nimejaribu kukuelezea kwa kila kitu na wewe unanijua vizuri. Unanijua babe, siwezi kufanya hivyo. Nakuomba unisamehe.
Beka basi ongee.
Alifanya kosa si kosa la msamehe.
Sababu ya kosa ndo kosa, na kama yeye mwenyewe ame open up umeongea naye, sema tu watu maneno yao mengi ndio yanakufanya unafikiria sana, lakini Beka pia sisi tunajua wampenda